You can have your seats.
Tunaweza tukapata viti zetu.
My names are Evangelist Justus Gospel
Kwa majina yake ni mtumishi Mwinjilisti Justus Gospel
and also the overseer of Light World Mission International
na msimamizi wa makanisa za Light World International hapa Nairobi.
in Nairobi here. I want to bring a word.
Nataka nilete neno.
The topic is, what is your motive of the gospel?
Sasa mada ni nini kinachokutia nguvu katika Injili?
Nia yako ya Injili.
Yaani nia yako ya Injili.
Praise Jesus.
Hallelujah.
We are reading in Philippians.
Tunasoma katika kitabu cha Wafilipi.
Philippians, and we are reading chapter 1.
Kuanzia hapo
And we are reading verse 15.
mstari mdogo wa 15.
I will read Philippians chapter 1 verse 15.
Yes.
The Bible says, of course, some of them preach Christ because they are jealousy and quarrelsome, but others because from a genuine goodwill.
15 nasoma. Wafilipi 1:15 kwa Kiswahili. Kweli baadhi yao wanamhubiri Kristo kwa sababu wana wivu na ni watu wagomvi, lakini wengine wanamhubiri Kristo kwa nia nzuri.
Praise Jesus.
Hallelujah.
What is your motive of the gospel?
Sasa ni nia yako ni gani katika Injili?
Our grandfather Paul
Sasa babu yetu Paulo
telling the Philippians
akielezea Wagalatia, wa Filipi
that he has come to realize
kwamba nimekuja kujua na kutambua
that not everyone who is preaching
kwamba si anayehubiri
is preaching with a pure motive.
Anahubiri na nia safi.
He is saying here, there are those
Anasema hapa, yani kuna wale
who are preaching with a bad motive,
wanaohubiri wakiwa na nia mbaya,
and there are also those who are preaching with a pure motive.
na tena kuna wale wanaohubiri na nia safi.
What is a motive?
Sasa nia ni nini?
A motive carries the truth
Nia inabeba ukweli
of what you are doing.
na kwa kila ambacho unachokifanya.
It's a motive that will show
Nani ni nia itaonyesha
that what you are doing is right or wrong.
kwamba unachokifanya ni nzuri ama ni mbaya.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Your motive is very sensitive to the kingdom.
Sasa nia yako ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika ufalme.
What I've come to realize nowadays,
Kile ambacho nimekuja kutambua siku hizi,
many people who are preaching the good news,
watumishi wengi wanaohubiri habari njema
they are not preaching with a pure motive.
hawahubiri na nia safi.
And I will show you why.
Na sasa nitakuonyesha kwa nini.
And I will also show you
Na tena nitakuonyesha wanaohubiri tu na nia safi.
those who are preaching with a pure motive. I want to start with the people who are preaching
Nataka nianze na wanaohubiri
with a very bad motive.
na ile nia mbaya sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
You will find someone standing to preach,
Utapata mtumishi anasimama kuhubiri,
but is not addressing the whole world.
lakini halengi dunia mzima.
Is addressing his enemies.
Analenga tu maadui ambao wamemzingira.
The gospel, it is to every creature.
Sasa Injili ni kwa kila kiumbe.
But when we preach the gospel,
Lakini tunapohubiri Injili
only focusing on the enemies,
tukilenga tu maadui,
then we are doomed.
tena hapo tumeshapotea.
That's why we preach for the sorcerers to die.
Kwa sababu tunahubiri ili kwamba wachawi na waganga wafe, tukisahau kwamba siku moja
Forgetting once upon a time we were great sorcerers than them.
tulikuwa wachawi hatari kuliko hao.
We are preaching for thugars to die.
Tunahubiri yani wakora na wajanja wafe, tukisahau Kwamba siku moja tulikuwa wakora hatari sana.
Forgetting one we were great thuggers. We are preaching for prostitutes and drunkards
Yaani tunahubiri tu ili kwamba makahaba na walevi ili wafe, tukijisahau kwamba siku moja tulikuwa katika hiyo shule.
to die, forgetting one day we were in that school. A preacher who is preaching like that one,
Yaani mhubiri anayehubiri injili kama hiyo, nia yake ni mbaya.
his motive is bad. Salvation means coming from dark,
Uokovu inamaanisha kutoka katika giza kisha unaingia katika mwanga.
then you come to light. It means when you are preaching, you did not come from light.
Inamaanisha unapohubiri au kutoka katika mwanga, ulitoka katika giza ukaingia kwenye mwanga.
You came from dark to light. It means you are supposed to accept everyone.
Inamaanisha yani yafaa kukubaliana na kila mmoja.
We have been deceived
Tumedanganywa sana kwamba katika maandiko
that in the Bible, God does not allow witches to live.
ati Mungu haruhusu wachawi waishi.
That one is their revelation.
Hiyo ni ufunuo tu wao.
Let me ask you a question.
Wacha nikakuulizie swali.
A witch and a prostitute and a drunkard and a pastor who is stealing from members,
Mchawi na mkahaba na mlevi na mchungaji anayeibia au washirika, hawa watu wako katika njia moja tu.
they are the same. Why do you want a witch to die
Mbona unataka mchawi afe na nabii anayeibia waumini haumtaki huyo afe?
and a prophet who is stealing from believers, you don't want him to die? You are preaching with a bad motive.
Yaani unahubiri na nia mbaya.
Praise Jesus.
Haleluya!
If you see someone preaching,
Unapoona mtu anahubiri akitaka utenda dhambi wafe, anahubiri Yesu lakini na nia mbaya.
wanting sinners to die, he is preaching Christ, but with a bad motive. That is the Paul that the person Paul was talking about.
Sasa hiyo ndio kwa sababu mtumishi wetu babu yetu Paulo alikuwa anaongelea,
The one who is preaching to you now.
anayekuhubiria sasa.
I was a drunkard.
Nilikuwa mlevi hatari, nilikuwa mwizi hatari, nilikuwa mjanja kabisa, lakini Yesu akaniokoa.
I was a thief. I was a sorcerer. But God saved me. I cannot see a sorcerer outside
Siwezi nikaona yule mkora na mlevi pale nje nikimtakia afe, nikifikiria sababu mimi ni mwinjilisti, sasa niko salama, nikijisahau kwamba nilikuwa zaidi ya yeye.
wishing him to die. Thinking, because I'm an evangelist, now I'm okay. Forgetting I was worse than him. Preaching with a pure motive.
Kuhubiri na nia safi.
Many people just stand to preach,
Watu wengi wanasimama kuhubiri, lakini lengo lao
but their target, it is the people they have collided with.
ni wale watu ambao wamekosana nao.
If you stand to preach, you have collided with the friends.
Unaposimama kuleta neno la Mungu, umekosana na mmoja na rafiki yako,
Maybe you have collided with the wife in the house.
labda ni mke wako pale nyumbani.
When you come to preach, you are coming to preach.
Unapokuja kuhubiri, unakuja kuhubiri, lakini katika mafundisho yako
But in your preaching, you want to address your wife.
unataka kumlenga mke wako tu,
Yet the whole world is listening to you.
na tayari dunia mzima inakusikiliza.
Whatever you have collided with your wife,
Wakati wewe chochote ambacho umekusania na mke wako, usikuje kuhubiri katika makanisa madhehebu.
you don't bring to the altar. Sort it in your house.
Wewe malizana naye pale nyumbani,
Because in the altar, it is accommodating everyone.
kwa sababu katika madhabahu inakubaliana na kila mtu.
If you have the problem with someone,
Kama uko na shida na yeyote kule nje, tunakupatia maakenda sauti kuhubiri.
we give you a microphone to preach. Don't preach to focus on that person.
Usilenge huyo mtu unapohubiri.
We are preaching to the whole creature.
Sasa tunahubiri kwa kila kiumbe.
It means you are not addressing one person.
Inamaanisha sasa wewe haulengi tu mtu mmoja, unanena na dunia mzima.
You are addressing the whole world. When you collide with someone, sort with him outside there.
Unapokosana na mtu, malizana na yeye pale nje.
When we give you microphone,
Tunapokualika na kupatia kina sauti, tupatie ujumbe wa Yesu.
give us the message of Jesus. We have seen many servants.
Tumeona watumishi wengi wamekosana na watu wengi.
They have collided with many people. When you give the microphone, they start cursing the people.
Unapowapatia kina sauti, wanaanza kulaani hao watu.
The people they are cursing, even they are not in that service.
Wale ambao wanalaani hata hawako katika yenye ibada, wako mahali pengine.
They are somewhere else. So the people who are here, they are being fed feces.
Walio hapa sasa wanalishwa mafi.
Praise Jesus.
Haleluya.
What is your motive?
Sasa nia yako ni gani?
You must preach purely.
Ni lazima uhubiri na nia safi.
If you have been given a microphone,
Kama tumepewa hii na sauti, haujapewa kipaza sauti ili kwamba ukawaumiza mioyo zao, kwa sababu walikuumiza siku nyingine moja.
you have not given a microphone to injure people because they injured you. We have not given you a microphone to revenge,
Hajakupatia kipaza sauti ili kwamba ukarudishe.
but we are giving you a microphone to preach Christ to every creature.
Tunakupatia kila sauti ili ukamhubiri Yesu aliye hai kwa kila kiumbe.
Today in the churches,
Leo hii katika makanisa
you find the singers have collided.
unapata waimbaji wameshakosana.
When you give the microphone,
Unapopatia kinasa sauti wanaanza kulenga kila mmoja wao,
they start attacking each other. They are focusing on the people who are there,
badala ya kuangalia walio hapo, wakijisahau
forgetting the message they are supposed to give out.
kwamba ujumbe yafaa watowe nje, iende kwa dunia yote mzima,
Go to the whole world to preach the good gospel
wakahubiri habari njema kwa kila kiumbe, sio kwa maadui wako tu, sio kwa baba yako ambao umekosana na yeye,
to every creature. Not your enemies, not your father whom you have collided with, not your enemy, your neighbor that you have collided with.
sio jirani ambao umekosana na yeye leo.
You have collided with the neighbors during the week.
Umekosana na majirani wa katikati ya wiki.
You want to come and preach neighbors in the church.
Sasa unataka kuleta ripoti yako ya jirani hapa kanisani.
You have collided with your boss.
Umekosana na mwajiri wako, umekosana na wafanyakazi wenzako,
You have collided with your workers. You have collided with the government.
umekosana na taifa mzima.
When we give you a microphone to preach,
Tunapokupatia sasa kina sauti kuhubiri,
don't address the people you have collided with.
usilenge tu ya serikali yenye umekosana nayo.
Address the good news.
Sasa angalia habari njema.
Every person who is listening to the message,
Kila anayesikiliza ujumbe huu ni lazima ujumbe ukambariki.
the message must bless him. So if you are targeting your wife
Sasa kama unamlenga tu mke wako kwamba mama ambaye ilikuwa malizani pale nyumbani,
that you are supposed to sort in the house, how about that sister that is having a problem with the work?
sasa na yule msichana ambaye ako na shida kazini,
Another one having a problem with drunkenness.
yule ndugu naye ako na shida na pombe,
Another Freemason member on the corner.
yule mwingine naye anaabudu sanamu za kishetani, atapatanaje na ukweli wa Yesu?
How will he get the message? Let us stop addressing people
Wacha tuache kuanza kulenga watu katika ujumbe hizi, lakini tukamlenga Yesu kwa watu.
in our messages, but address Christ to the people. Today, the challenge we have in the church, everyone wants a microphone.
Leo hii shida tulio nayo kanisani, kila mtu anataka kila sauti, lakini sasa nia yako ni gani?
But what is your motive? You have collided with the pastor, call him, sit down with him, sort.
Umekosana na mchungaji, wewe muite tu kando, kaa na yeye chini, malizana na yeye.
Don't take a microphone on a Sunday.
Usichukue kana sauti siku ya Jumapili, kanisa limejaa, alafu unaanza kumleta tu mchungaji peke yake.
The church is full. Then you start addressing a pastor. Praise Jesus.
Haleluya!
That's why Paul is saying
Sasa hivyo ndio babu yetu Paulo anasema, yani kuna wale wanaohubiri,
there are those who are preaching, but they are preaching with jealousy.
yani wanahubiri na wivu.
People preaching with jealousy.
Watu wanahubiri ujumbe wa habari na wivu,
People preaching quarreling.
wanahubiri katika hali ya matusi badala ya kumleta Yesu.
They are preaching Christ. They are preaching Christ, but with jealousy.
Yani wanahubiri Yesu lakini na wivu, yani wako katika madhabahu, wanahubiri katika usiku, ibada za usiku, wanahubiri katika ibada za nje, hapana katika ushirika.
They are preaching on the altar, preaching in the keshas, preaching in the crusades, preaching in the fellowship. That's why today in the church,
Sababu sasa siku hizi katika makanisa kuna shida kubwa sana.
there is a big problem. Everyone starting to preach is targeting someone there.
Kila mtu anayesimama kuhubiri anamlenga mtu tu hapa.
He is not preaching the good news
Hahubiri habari njema ifikie kila nafsi.
to reach to every soul. Every message you are preaching, you must understand this one.
Kila ujumbe unayoleta yafaa uelewe ujumbe huu.
I want you to understand this one.
Nataka uelewe hii.
Every message you are preaching, it is supposed to touch every soul in this world.
Kila ujumbe unaohubiri yafaa iguze kila nafsi katika dunia mzima.
Not to touch your church, not to touch your enemies,
Sio kwa kanisa yako peke yako, sio tu mara maadui wako,
not to touch the people you have collected with.
sio wale ambao umekusana nao tu peke yao.
The message you must preach,
Ujumbe ambao inafaa ulete,
every person in the whole world
kila mtu dunia mzima inafaa sikilize ujumbe, na ujumbe yafaa imgeuze yeye.
should listen to the message, and the message must transform him.
We have seen pastors.
Yaani tumeona wachungaji wamekosana na wake zao sababu ya mambo yao ya ndoa.
They have colluded with wives because of their conjugal rights. When it is time to preach,
Anaposimama kuhubiri,
he will want to fix that message there.
angetaka alete mambo yao ya kitanda kule ndani.
Some ladies here,
Wasichana wengine wako tu hapa,
you are not giving conjugal right to your husband.
hampeani wazee wenu haki zao.
He is trying to fix that message
Sasa anajaribu kuleta ujumbe huo ili kwamba mke wake akapate ujumbe, badala ya kumwita mke wake na mwambie acha upumbavu na ujinga, nipatie haki zangu nisonge mbele.
for his wife to hear. Instead of calling the wife and sort themselves. Praise Jesus.
Amina.
What motive do you have
Sasa ni nia gani uko nayo unapomhubiri Yesu?
when you are preaching Christ? Maybe you went to a certain church,
Labda umeenda katika kanisa fulani, labda ulikosana na huyo mchungaji wa hapo, unakuja unafungua tena kanisa lingine.
then you collided with that preacher. You come and open another church. Every day when you start, they said I will not succeed.
Kila siku unaposimama, walisema sitasonga mbele, walinikatani, sasa ninahubiri, sasa niko na kanisa Bwana.
They cast me. Now I'm preaching. I am having a church. That one is preaching with the jealousy.
Sasa hiyo ni kuhubiri na wivu.
The people you collected with them,
Watu ambao ulikosana nao, wachana nao katika ujumbe.
leave them in the preaching banner. Focus on Jesus, on how the message is using you.
Sasa lenga Yesu, vile ujumbe inavyokufanyia wewe, yaani yafai kuze kila nafsi
He should touch to every soul, and every soul to be renewed.
na kila nafsi ikarejeshwe, ikafanywe upya.
Praise Jesus.
Haleluya.
Even if you are a parent,
Hata kama wewe ni mzazi,
you have collided with your children,
yaani umekosana na watoto wako,
you don't bring it to the church.
hauleti kanisani.
We have seen in the funeral,
Tumeona katika matanga, unapopatia kila mmoja kinasa sauti, yani haja yake tu ni kumlenga tu mtu, yani haja yake tu, yani ni kulaumu tu mtu hapa.
when you give everyone a microphone, his agenda is to attack someone. His agenda, it is to condemn someone. That's why in many funerals,
Yani sababu matanga mingi tunaingia ndani na kupiganisha watu.
we end up fighting. When you are given a microphone to give a testimony, you can release one grenade
Unapopewa kana sauti, yani kupeana tu ushuhuda, unaweza ukatoa kombora moja tu,
that will make a person who was sitting in a chair comfortably
itafanya mwenye alikuwa ameketi katika ile kona pale
to start looking for a machete.
aanze kutafuta za panga.
Praise Jesus.
Haleluya.
The challenge we are having even in the church,
Sasa tatizo tulio nao hapa kanisani, hata katika kitabu cha ndugu yetu mdogo Yakobo anasema, mbona mnalaumiana na kukosana katika kanisani?
even in the book of James, Jacob, he is saying, why is quarreling in the church? Why is fighting in the church?
Mbona vita kanisani?
It is because of your evil desires.
Ni kwa sababu ya haja yenu mbaya, tamaa zenu mbaya.
You want the things to fulfill your mind.
Mnataka vita ambazo zinawishi mioyo yenu.
You don't want God's will to be done.
Hamutaki mapenzi ya Mungu kutendeka.
That's why you are killing each other in the church.
Ndio kwa sababu mnauana kanisani.
The people we are getting outside,
Watu ambao tunapatana pale kule nje wakihubiri katika barabarani, haja yao si nia yao sio mzuri.
preaching most of them in the streets, their motive is not right. You are an evangelist.
Wewe ni mwinjilisti, umeenda katika soko kuhubiri, watu wako pale wanauza, unaanza kuwatishia.
You have gone to the market to preach. People that are there selling. You start intimidating them. If you don't give to your pastor,
Usipotoa kwa mchungaji, hii biashara yenu inakufa.
your business will collapse. That one is not gospel.
Hiyo sio injili.
You are trying to intimidate these people to put something in your pocket.
Unajaribu kuwatishia tu, yaani waweke kitu katika mfuko wako.
If you want their tomatoes, just ask them that, please, can you give me tomato?
Kama unataka nyanya zao, wewe waambie tu, mama, nipatie tu nyanya zako ni safi,
Instead of using the gospel
badala ya kujificha katika injili na kuwaibia.
and con them. Praise Jesus.
Haleluya.
When you get into the car,
Unapoingia katika gari, siku moja niliingia katika gari na mwinjilisti mmoja akaingia ndani na akaanza kuhubiri vizuri, anahubiri moto.
one day I got into the car. Some two evangelists, they came in. They started preaching. Preaching fire. We were at Kisumu stage,
Tulikuwa pale katika Kisumu stage tukiwa tunarejea Nairobi, alianza kuhubiri kwenye gari akisema,
returning to Nairobi. They started preaching in the car, saying, if you are not going to give, this journey is not going to be good for you.
kama hauende kutoa, hii Safari haitakuwa mzuri kwako.
And he started saying, if you don't listen to me, there were some people who were traveling.
Na akaanza kusema na vitisho, usiponisikiliza sasa. Tulikuwa na wale ambao walikuwa nasafiri, nilikuwa nawahubiria,
I was preaching to them. And they dismanded and they disobeyed my message.
wakakataa kutii ujumbe wangu, lakini baadaye walikutana na ajali.
But later, they died in accident. He is using intimidation so that the people can give to him.
Anatumia mambo ya vitisho ili kwamba watu wakamtolee tu.
Another prophet looked at a certain lady,
Nabii mwingine aliangalia msichana mmoja tu, akamwambia msichana,
telling that lady, your day to die is today.
siku yako kufa ni leo.
Your grandmother who died is looking for you.
Shosho yake aliyekufa anakutafuta kabisa, lakini kitakacho kuokoa
But what is going to save you is to plant a sacrifice.
yani ni kutoa dhabihu yako.
And when you plant that seed, God is going to save you.
Unapotoa hiyo dhabihu yako, yani Mungu atakuokoa. Sasa mtu aliyekufa
Someone who died is having more power than the person who is alive.
yani ako na nguvu zaidi kuliko mtu ambaye ako mzima.
Yet the Bible is saying the person who is dead is worse, even is better than a dog.
Na Biblia inasema mtu ambaye amekufa yani ni hata ni heri umbwa kuliko mauti.
When my father died,
Wakati baba yangu alikufa,
people started saying, he is speaking to some people.
watu wakaanza kusema yani anaongelesha watu wengine, lakini mpaka wa leo hajawahi niongelesha.
But up to today, he has never spoken to me. But I'm just hearing he has spoken to some people.
Lakini nasikia ameongea na shosho yangu, inafaa tufanye ibada fulani juu yake.
We are supposed to do a certain service for him. I was wondering, why is it he does not come to me?
Nilikuwa nashindwa, mbona asiniongeleshe mimi?
He has spoken that we slaughter a goat for him.
Ameongea kwamba tuchinje tu kambuzi na tushereke.
If you want to eat meat, go and buy.
Kama unataka mbuzi, wewe enda ununue kwa soko ulete tuchinje. Pana kuleta maneno hapa. Ala, usijifiche kwa mambo ya mwovu.
Many people today, their agenda of preaching, it is about their stomach.
Watu wengi siku hizi nia yao ya kuhubiri sababu ya tumbo zao.
The stomach has been a problem to the gospel.
Tumbo limekuwa shida kwa sababu ya Injili.
That's why we come up with the messages to intimidate the people.
Kwa sababu tunakuja na ujumbe ya kutishia watu, tunakuja na ujumbe ya kulaani watu, tunakuja na ujumbe
We come up with the messages to curse the people. We come up with the messages that we want our minds to be fulfilled.
kwamba tunataka mawazo yetu ikatimizwe.
That one is not the gospel.
Hiyo sio Injili.
But I want to teach you also as I conclude.
Sasa nataka nikufundishe tena ninapomalizia,
A person who is preaching with a pure mind
anayehubiri na nia safi
does not consider himself.
hajiangalii tu yeye peke yake.
For example, they brought an adulterous woman to Jesus,
Kwa mfano, walileta mama mkahaba kwa Yesu wakisema
saying he has been found guilty,
amepatikana akiwa mwenye makosa, wakitaka mwanamke akafe.
wanting the woman to die. Their agenda was not right.
Yani nia yao haikuwa sawa, wakiambia Yesu, yani imeandikwa katika kitabu ya babu yetu Musa kwamba mtu yote ambaye anafanya usharati yafaa apigwe mawe mpaka afe.
Telling Jesus, it is written in the books of Moses, any adulterous person must be stoned to death. They came with the scriptures
Walikuja na kitabu maandiko wakiwa wanamtakia huyu mke kifo,
wanting this woman to die. But because Jesus had a pure mind,
lakini sababu Yesu alikuwa na nia safi, alisema kama uko hapa haujawahi fanya dhambi, kuwa wa kwanza kurusha mawe.
he said, if you are here, you have never sinned, be the first person to kill you. The people ran away.
Watu walitoroka mbio, watoto waliokuwa pale walitoroka tu.
Children who are there ran away. The children, we always say they are angels.
Wale watoto ambao tunasema wanao ni malaika, hata walikuwa pale na mawe wakitaka kumuua ule msichana, walitoroka mbio.
They were also there with the stones, thinking to kill the woman. They ran away. Stephen,
Yaani ndugu yetu Stefano alipopigwa mawe mpaka kafa, neno lake la mwisho, Baba hawasamehe, sababu hawajui wanachokitenda.
when he was stoned to death, his last word, Father, forgive them. They don't know what they were doing. Same with Jesus.
Na hata hivyo Yesu pia, ila mhubiri ambaye hataki mtenda dhambi afe, huyo ndio mhubiri wa ukweli, na anahubiri na nia safi.
Any preacher who does not want a sinner to die, that one is a true preacher. And he is preaching with a pure mind. But a preacher who was once a sinner, now he is saved, wanting sinners to die,
Lakini mhubiri ambaye alikuwa mtenda dhambi sasa anasema anataka watenda dhambi wafe, huyo ni jampasi wa Injili na mkora.
is a con man.
Praise Jesus.
Haleluya.
We must preach with a pure mind.
Sasa yafaa tuhubiri na nia safi.
One day, Jesus went into a town
Siku moja Yesu akaenda katika tauni moja na wafuasi wake.
with his disciples. When he reached that town,
Alipofika katika soko hilo, watu ambao walikuwa katika ile soko walimkataa, walichukua mawe na wakamrushia Yesu.
the people who are there rejected him. They took stones and threw to Jesus. But some of the disciples
Lakini wanafunzi wengine walimtazama tu Yesu, wakimwambia Yesu,
looked at Jesus, telling Jesus, let us call fire from heaven
wacha tukaitishe moto kutoka mbinguni ikaue hao watu.
and kill these people. Jesus looked at them and he said, how foolish are you?
Yesu akawatazama na akasema, nyinyi ni wapumbavu wa kiwango gani?
How evil are you?
Au nyinyi ni watu ambao wa moyo mbaya sana namna gani?
If these people, they die, whom are you going to preach to?
Kama hao watu wanapokufa, mtaenda kuhubiria wakina nani?
We don't want any person to die,
Hatutaki mtu yoyote afe,
no matter sinful he is.
haijalishi hata vile alivyo mwenye dhambi.
We don't want any Freemason member to die.
Hatutaki mtu mwenye anaabudu sanamu afe.
We don't want any Illuminati member to die.
Hatutaki mtu wa Illuminati ama mshirika wa Illuminati afe.
Any person who is an evil,
Mtu yote ambaye ako na moyo mbaya.
our message is, repent your sins.
Sasa ujumbe wetu ni kwamba, yani tubu, tubu dhambi zako, ufalme wa Mungu huacha.
The kingdom of God is near. That is the message of a true preacher.
Huo ndio ujumbe wa mhubiri wa ukweli.
If you see a daughter,
Unapoona mtoto msichana amepata mimba,
he has gotten a pregnant, we are not praying for her to die.
hatumuombee afe, tunamwombea yani atoe akajifungue vizuri, kisha arejee kwa Yesu na kubali makosa yake.
We are praying for her to deliver well, but come to Christ and accept her mistake. What is your motive?
Sasa nia yako ni gani siku hizi unaposimama kuhubiri?
Today, when you stand to preach, first take your motive.
Sasa wewe angalia nia yako, kama haiko sawa, kama unakuja kulenga watu fulani,
If it is not right, if you are coming to target the people, if your message is to address 2, 3 people,
kama ujumbe wako ni kulenga tu watu wawili watatu,
and the people who are there that are more than that,
na watu ambao wako hapa ni zaidi ya watatu, uko na shida.
you have a problem. So today when you stand to preach, ensure your message, it is not to your church, it is not to your family, it is not to your friend, but to every soul.
Sasa leo hii unaposimama kuleta injili, hakikisha ujumbe wako sio kanisa yako peke yako, sio familia yako peke yako, sio kwa marafiki wako peke yako, lakini kwa kila nafsi.
That was the commandment we were given.
Hiyo ndio sheria tuliyopewa.
Go everywhere and preach the good news to every creature.
Endeni kila mahali na mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe.
Your message should touch from people who are in England,
Ujumbe wako inafaa ianze na watu ambao wanaishi kule England, wanaoishi kule Nigeria.
people who are in Nigeria. When you preach in Kenya, they should receive your message.
Unapohubiri hapa Kenya, inafaa wapokee ujumbe.
People who are in Brazil,
Wanaoishi kule mandugu zetu Brazil na kule Australia, unapohubiri
in Australia, when you preach, you are preaching at Kibera here,
unahubiri hapa Kibra, ujumbe huu inafaa iwapate, sababu nia yako ni safi.
but the message should touch them because your motive is pure. So today, ensure before you preach,
Kuanzia leo, hakikisha kabla hujaleta neno la Mungu, nia yako ni safi, na Mungu awabariki sababu ya ujumbe.
your motive is pure. And may God bless you for that message.